Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu mchana huu. Tuanzie pale nchini Syria ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limefanya mashambulizi katika wilaya moja ya Damascus nchini Syria. Vyombo vya habari vya umma nchini Syria vimeripoti kuwa Israeli imefanya mashambulizi katika wilaya moja ya Mazesh iliyopo katika mji mkuu wa Damascus mchana huu. Wilaya hiyo ndiko kunakopatikana majengo mengi ya ubalozi, makao makuu ya usalama pamoja na ofisi za Umoja wa Mataifa. Shirika ambalo linafuatilia haki za kibinadamu la Syria limesema kwamba mashambulizi hayo yamelenga maeneo ya kijeshi. Shirika hilo limeongeza kuwa takribani watu 13 wakiwemo raia pamoja na wapiganaji ambao wanaungwa mkono na Irani waliuawa katika mashambulizi hayo. Hayo yakiarifiwa, viongozi wa mataifa ya G20 ambao yanaongoza kiuchumi katika dunia hii watajumuika nchini Brazil siku ya Jumatatu katika mkutano wa kilele ambao utagubikwa na tofauti zilizopo kuhusu vita huko Mashariki ya Kati pamoja na nchini Ukraine. Na wakati viongozi hao wakiwa wanasubiria mkutano huo wa Jumatatu, tunaambiwa Rais Zelensky amesema kwamba vita vitamalizika tu mapema Trump akiwa rais. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba ana uhakika kwamba vita vya Urusi vitamalizika mapema mara tu Donald Trump atakapokuwa rasmi rais wa Marekani. Zelensky amesema kwamba amekuwa na mazungumzo mazuri pamoja na Trump kwa njia ya simu baada ya ushindi wake katika uchaguzi wa urais wa Marekani. Hakusema kama Trump alitoa tamko lolote kuhusu uwezekano wa kufanya mazungumzo pamoja na Urusi, lakini alisema kwamba hakusikia chochote kutoka kwake ambacho kilikuwa ni kinyume cha misimamo ya Ukraini. Trump amekuwa akisema mara kwa mara kipaumbele chake ni kumaliza vita na kuacha kile ambacho kinasemwa kwamba ni kutumia vibaya rasilimali za Marekani kupitia msaada wa kijeshi kwa Ukraini. Bila shaka vita hivyo vitamalizika mapema kwa sera za utawala mpya katika ikulu ya Marekani. Huu ni mtazamo wao, ahadi yao kwa rais wao, Zelensky alisema katika mahojiano pamoja na chombo kimoja cha habari nchini Ukraini, na ameongeza kuwa Ukraini lazima ifanye kila ambalo linawezekana kumaliza vita hivi mwaka ujao kwa njia ya kidiplomasia. Hali katika uwanja wa vita ni ngumu na vikosi vya Urusi vinazidi kusonga mbele, Zelensky alisema. Na wakati hayo ikiwa inaendelea huko, mpenzi mtazamaji, kule Filipino hali sio nzuri. Mamia kwa maelfu ya watu wanakimbia kimbunga Man-yi. Kimbunga kikali cha Man-yi kinachozidi kuwa na nguvu kabisa kinapokaribia Ufilipino kimezusha hofu, kusababisha maafa tena, huku mamilioni ya watu wakiwa hatarini kutokana na mawimbi pamoja na dhoruba. Kikiwa na kasi ya upepo wa hadi kilomita 240 kwa saa, kimbunga hicho kinatarajiwa kutua mwishoni mwa wiki hii kikigusa kisiwa cha Katabenza pamoja na maeneo mengine ambayo yanazunguka kisiwa hicho. Zaidi ya watu takribani 650,000 wamehamishwa huku vituo vya uhamishaji vikifurika katika maeneo ambayo yanaathiriwa katika kituo hicho pamoja na Ablaizi. Watu 163 walifariki kutokana na kimbunga cha hivi karibuni nchini humo, na serikali inahimiza watu kuhama ili kuepuka madhara tena. Wanasayansi wanasema kuhusiana na ongezeko la vimbunga ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababishwa na mvua kubwa pamoja na upepo mkali. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba mwanamume mmoja aliyemuua mwanafunzi mapenzi ya jinsia moja amefungwa maisha. Mwanamume wa California ambaye amepatikana na hatia ya kumuua mwanafunzi wa Kiyahudi katika chuo kikuu nchini Marekani katika uhalifu wa chuki amehukumiwa kifungo cha maisha jela bila uwezekano wa kuachiliwa huru. Samuel Wards mwenye umri wa miaka 27 alishtakiwa mwezi wa Julai kwa kifo cha mwaka wa 2018 cha Blaze Mansite mwenye umri wa miaka 19 ambaye jamaa huyo alimchoma kisu zaidi ya mara 28 usoni pamoja na shingoni kabla ya kuzika mwili wake. Baada ya uchunguzi wa wiki nzima, polisi walipata mwili wa jamaa huyo katika bustani ya Lake Forest takriban kilomita 70 kusini mwa Los Angeles.
Wanasema wakati wa kesi hiyo waendesha mashtaka walisema kwamba jamaa huyo alikuwa akishirikiana na kundi la wanazi katika mabobezo wenye msimamo mkali katika kitengo cha Atowaze, na walimshtaki kwa kumnyanyasa katika mitandao mwanamume ambao anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Usikilizaji wa hukumu hiyo ulicheleweshwa kwa saa kadhaa kwa sababu jamaa huyo alikataa kutoka katika seli yake. Tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Joe Biden amekutana na washirika wake wa Japani pamoja na Korea Kusini. Rais wa Marekani Joe Biden amekutana na viongozi wa Japani pamoja na Korea Kusini kando ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Kiuchumi katika nchi za Asia pamoja na Pasifiki APEC nchini Peru. Wanasema mwanzoni mwa mkutano huo Biden amesifu ushirikiano kati ya nchi hizo tatu katika kukabiliana na kile ambacho amekita ni ushirika hatari ambao unavuruga utulivu baina ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi. Biden alitumia nafasi hiyo kuwatuliza washirika wake kabla ya Donald Trump kuchukua madaraka na kuonya juu ya mabadiliko makubwa ya kisiasa. Mkutano wa kilele wa APEC utakuwa ni moja ya mikutano ya mwisho kabisa ya kimataifa ya Bwana Biden kabla ya kuondoka madarakani baadaye leo hii. Biden anatazamiwa kukutana ana kwa ana na Rais wa China Xi Jinping kwa mara ya kwanza tangu kongamano la APEC la mwaka uliopita. Na kinachoendelea nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mtu mmoja amefariki dunia na wengine 28 wameokolewa katika ajali kutokana na jengo ambalo limeporomoka Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hadi sasa mtu mmoja pekee ndo amefariki dunia huku wengine 28 wakijeruhiwa katika ajali ya jengo la ghorofa ambayo imeporomoka katika eneo la Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam leo hii Jumamosi Novemba 16. Uzuri tumeambiwa ndugu wanaendelea kupata mawasiliano pamoja na ndugu zao waliopo hapo chini, na uzuri kwamba nimeona nikiwa hapa mmoja ameokolewa, amesema wenzangu wapo chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuokoa watu waliopo chini, na nataka niwahakikishie hapa, anakuambia hatutumii nguvu, tutatumia akili zaidi, alisema Kassim Majaliwa. Mpaka sasa shughuli za uokoaji zinaendelea katika eneo hilo, huku viongozi mbalimbali wa serikali wakiwa wamefika katika eneo hilo kwa ajili ya uratibu wa uokoaji. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa pole kutokana na ajali hiyo, huku akiagiza nguvu ya uokoaji iongezwe ili kunusuru maisha ya waathirika katika ajali hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kwamba wamepelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili wale watu ambao wameokolewa ambao ni majeruhi. Na wakati mkuu wa mkoa akieleza hayo, majeruhi wengine wanaendelea kuokolewa. Waandishi wa habari kutoka katika DW Swahili wameshuhudia watu wakiwekwa katika gari aina ya kirikuu na wengine katika gari ya kubebea wagonjwa. Baadhi ya majeruhi wameondolewa katika vifusi hivyo, wameeleza wapo wenzao ambao wamekwama chini wakiomba msaada wa haraka uwafikie. Jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji likishirikiana na baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea katika kufukua vifusi, huku nguvu ikiongezwa na raia wa kigeni ambao wamejumuika na vikosi vya zimamoto kufanya uokoaji. Mkurugenzi mtendaji katika hospitali ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi ni mmoja wa wataalamu ambao wanaongoza uokoaji huo. Wengine ni kamanda wa polisi katika jiji la Dar es Salaam Jumanne Muliro, naibu spika wa bunge Musa Zungu, mkuu wa wilaya wa Ilala Edward Mpogoro. Hadi hivi sasa wanasema kelele za ving'ora za magari za wagonjwa ndizo ambazo zinatawala mitaa yote ya Kariakoo, huku jeshi la polisi likionya wananchi kuondoka karibu na maeneo hayo ili kurahisisha shughuli za uokoaji.